Kita katika ufugaji wa kuku, samaki, sungura na ng'ombe wa maziwa katika kijiji cha Msaranga wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Akiwa ametimiza miaka 2 tangu mwaka 2014 alipoamua kujikita katika ujasiriamali huu, akianzia na kuku 100 pekee, sasa na kuku wanaofikia 6,000, huku akiwataka wanawake wenzake kuanzisha ufugaji wa namna hii kwani una manufaa zaidi.
Na sisi tufanye, tujishughulishe, tuone. Ukipata hasara leo, kesho utapata faida. Kwa hiyo wanawake, yani natoa wito kwa wanawake wenzangu kujitahidi, yani kujishughulisha, tufuge, tufanye shughuli ili tuondokane na hali ya kuwa tegemezi.
Ajira zimekuwa ni shida, ila kupitia vitu kama hivi, kama ana uwezo au miradi ni mingi, wanaweza wakajishughulisha. Sio lazima ni kuku, wanaweza wakalima bustani, wakafuga samaki kama hao, na fursa nyingine zipo.
Ufugaji wa samaki aina ya sato nao umekuwa na tija zaidi kwa Rahel.
Nilipata kwenye kilogramu 400, nilivuna na nikawauza, nikapata hapo faida niliyoipata. Nikaona sio faida ndogo, ilikuwa tu ni faida kiasi fulani. Kwa hiyo kwa kweli nikachukulia kwamba sato wana faida ukiweza kuwatunza vizuri. Na hata tufuge watu wengi, tufuge sato, bado tutapata masoko, kwa sababu watu wamependa sana sana hizi nani sasa hawa samaki sasa hivi.
Baadhi ya wafugaji wa kuku katika kijiji cha Msaranga wanaelekeza kilio chao kwa serikali, wakiomba kupatiwa wataalamu watakaotoa elimu ya kukabiliana na magonjwa yanayoshambulia kuku.
Na changamoto kubwa za kuku, unaweza ukakuta kuku maradhi ni mengi. Unaweza ukaja huku bandani ukakuta kuku leo wako vizuri, kesho ukarudi ukakuta mwingine amekufa.
Serikali hawatujui na hakuna hata bwana mfugo hata mmoja ambaye ameshawahi kututembelea au kututafuta, na hatujui mahali gani walipo. Sisi tunaiomba serikali, tunahitaji serikali itutambue na itupe ujuzi zaidi.
Malengo ya Raheli kwa miaka 5 ijayo ni kuwa mjasiriamali mwenye kipato cha juu zaidi miongoni mwa wafugaji wa kuku na samaki mkoani Kilimanjaro. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.